Karibu tena Yusuf TV. Leo kuna habari imetufikia hivi punde ya kwamba kaimu rais wa klabu ya Simba Salum Abdallah amethibitisha kwamba kuanzia msimu ujao Ligi Kuu Tanzania Bara Simba itaanza kuchezea uwanja wake mazoezi. Kaimu huyo amesema hayo leo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2015 na mwaka 2018 kumradhi, katika mkutano mkuu wa dharura wa klabu hiyo katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kuongeza kuwa msimu ujao Simba itakuwa ni timu isiyokamatika kimaendeleo. Kaimu huyo ameendelea kusema na kusema kwamba msimu ujao Simba haitashikika. Mnaweza kuona mambo haya kama yamechelewa, lakini tulikuwa tunajua kiu ya wana Simba ilikuwa ni ubingwa. Sasa ubingwa tumeshaupata, tunaenda kuleta maendeleo katika klabu yetu ya Simba. Msimu ujao timu itafanya mazoezi katika uwanja wake. Amesema hayo kaimu Abdallah Salum Abdallah. Na katika mkutano huo, mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye aliunga mkono mabadiliko hayo kwa niaba ya serikali na kuipongeza timu hiyo ya Simba na kuomba klabu nyingine kufuata mfano kwa sababu mabadiliko hayazuiliki. Na katika mabadiliko hayo, wanachama wa Simba sasa watakuwa na uwezo wa kumiliki hisa 51 na mmiliki wa hisa nyingi ambaye ni Mohamed Dewji atakayemiliki hisa asilimia 49 katika jina la kampuni litakalojulikana kama Simba Sports Club Company Limited. Hayo ndiyo yalotufikia hivi punde, na klabu ya Simba kwa sasa itakuwa na uwanja wake ambao watakaotumia katika msimu ujao kwa kufanyia mazoezi. Hayo ndiyo yalotufikia hivi punde. Usisahau kusubscribe hapo chini, pia kubonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo pembeni kwako kulia, ili uwe wa kwanza kupata kila new update kutoka klabu ya Simba na klabu nyinginezo. Asante.